Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni ngoni yanje ngenderao, Yesu ni ngoni yanje ngenderao.
Yesu ni nkoni yanje ngenderaho. Yesu ni nkoni yanje ngenderaho.
Oh, Yesu ni ngoni yanje ngenderao, Yesu ni ngoni yanje ngenderao.
Yesu ni nkoni yanje ngenderaho. Yesu ni nkoni yanje ngenderaho.
Yesu ni ngoni yanje ngenderao, Yesu ni ngoni yanje ngenderao.
Yesu ni nkoni yanje ngenderaho. Yesu ni nkoni yanje ngenderaho.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa tena.
Amen.
Hebu kama unampenda Yesu piga vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen. Mstari wa 11 tupate tafsiri ya Naziri. Zaburi 76:11. Nisomee pale. Sikie tafsiri ya Kimkirundi.
Musezerane isezerano murishitse kuhoraho Imana yanyu. Uwo akwiye gutinywa, abamukikije bose bamuzanire ingabire.
Ndio. Nikifuata jinsi anavyosoma tafsiri yake inakuwa ni ahadi, isezerano Mkirundi.
Isezerano. Isezerano.
Sasa tofauti ya ahadi na naziri iko wapi?
Itandukaniro ry'isezerano n'umunaziri biri hehe?
Katika maisha yetu ya wanadamu
Mu buzima bw'abantu
tunaitwa kuishi pamoja na wanadamu,
duhamagarwa kubana n'abantu.
na katika maisha yetu ya kiroho
Mu buzima bw'impwemu
tunaitwa kuishi pamoja na Yesu ama na Mungu.
duhamagarwa kubana n'Imana na Yesu.
Na kabla tuishi kwa pamoja, lazima panakuwa na mapatano.
Tukibana hamwe habaho guhura.
Yale mapatano ndiyo tunaita ahadi.
Kujya guhura niko kwitwa isezerano.
Sasa mapatano yanayofanyika kati ya mwanadamu na mwanadamu,
Isezerano riba hamwe y'umwana w'umuntu n'umwana w'umuntu,
hiyo inakuwa ni ahadi.
iyo riba ari isezerano.
Na hiyo ahadi ambayo inafanyika kati ya mwanadamu na mwanadamu
Iyo sezerano riba hagati y'umuntu n'uwundi
inaweza kufanyika vile vile kati ya mwanadamu na Mungu.
ishobora kuba hagati y'umuntu n'Imana.
Sasa wewe unapotamka maneno ya ahadi kati yako na Mungu
Iyo umaze gusezerana hagati yawe n'Imana
na kuhakikisha kweli kweli utayafanya,
n'ukwemeza yuko uzobikora,
hiyo inakuwa naziri.
iyo ubwo wari ubunaziri.
Amen, amen.
Amen.
Sasa neno la Mungu linakuja kutukumbusha leo kwamba kila mtu kile alichokinena mbele za Mungu
Ijambo ry'Imana riratwibukije umuntu wese icyo yavuze imbere y'Imana,
kwamba ataweza kumfanyizia Bwana
icyo uzokorera Imana agikore, agishikane,
akifikishe, akitimize.
agishikane.
Watu wengi walitoa naziri
Abantu benshi baratanze ubunaziri canke isezerano
lakini bado hawajatimiza, na wengine walitoa naziri
ariko ntibarabishitsa. Abandi batanze isezerano barabishikanye.
walitimiza, na wengine walitoa naziri wako wanafikiria kutimiza.
Abandi batanze isezerano baracavyiyumvira kugira ngo babikore.
Sijui wewe uko nafasi gani hapo.
Sinzi we wahuri.
Ukienda ndani ya Biblia utakuta watu wengi walifanya maagano na Mungu
Ugiye muri Bibiliya usanga abantu benshi barasezeraniye Imana,
ama walitoa naziri mbele za Mungu.
baratanze amasezerano imbere y'Imana.
Kwa wale ambao walitoa naziri wakatimiza,
Abakoze amasezerano bakayashitsa
walipata baraka kutoka kwa Mungu.
barahezagiwe n'Imana.
Na wale ambao hawakuweza kutimiza naziri waliona madhara.
Abatashoboye gushitsa ayo masezerano babonye ingorane, bagize ingorane.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe tutakapotimiza naziri zetu,
Nitwamara gushikana amasezerano yacu, kuko Imana ari iyo kwizigirwa mu majambo yayo,
kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, ataendelea kumimina baraka juu yetu.
azobandanya kururutsa imigisha kuri twebwe.
Lakini tusipozitimiza, yapo madhara ambayo yatatufuatilia, na huenda tayari hayo madhara yako yanakufuatilia.
Ariko nitutazishikana, hariho ingorane zizodufata inyuma yacu. Hari n'igihe izo ngorane zoba ziriko zigukurikira.
Lakini Bwana anachohitaji mchana wa leo, kile ulichosema utatimiza kwa Bwana, nenda ukitimize.
Ariko Imana icyo ishaka uno munsi, icyo wasezeranye kuzoshikana imbere y'Imana, genda ugikore.
Tutajifunza kwa watu watatu tu
Turiga ku bantu batatu gusa
ambao walifanya naziri na Mungu.
bari batanze amasezerano n'Imana, bakoze indahiro n'Imana.
Maana ni wengi walifanya naziri, lakini nataka tujifunze kwa watu watatu
Twige ku bantu batatu
ambao waliongea na Mungu, lakini pamoja na mwili wa mwanadamu, pamoja na madhaifu ya mwanadamu, walisema lazima tutimize kile ambacho tulisema kwa Bwana.
bavuganye n'Imana, ariko hamwe n'umubiri w'umwana w'umuntu, hamwe n'intege nke z'umwana w'umuntu, baravuze ati ibyo bintu dutegerezwa kubishitsa ibyo twavuze ku Mana.
Mmoja aliitwa Ana.
Umwe yitwa Ana, tuzi inkuru ziwe.
Tunajua habari zake. Ana alikuwa tasa.
Ana yari ngumba.
Hebu nirudi nyuma kidogo.
Nsubire inyuma gatoya.
Unajua kitu gani kinasababisha mtu kuitoa nadhiri mbele za Mungu?
Urazi igituma umuntu atanga isezerano imbere y'Imana?
Kuna mtu anaweza nipa jibu?
Uwotanga inyishu.
Kitu gani kinasababisha wewe umwambie Mungu nitakufanyia hiki?
Iki ni igiki gituma wemerera Imana uti nzokora iki?
Matatizo. Asante sana.
Ibibazo.
Hiyo ndiyo lengo ya kwanza.
Ico nico kintu ca mbere.
Kama tunazitoa nadhiri kwa Mungu, ni kwa ajili ya maisha ya shida ambayo tunayapitia.
Nimba dutange indahiro imbere y'Imana kubwo ingorane tuba turiko ducamwo,
Tunajaribu kufikiria kwa akili zetu, tunajaribu kupigana kwa nguvu zetu, lakini tunashindwa kupata majibu, tunashindwa kupata mafanikio.
tugerageza kwiyumvira mu bwenge bwacu, tukagerageza kurwana n'inkomezi zacu, ariko tukananirwa kuronka inyishu, tukananirwa kuronka ibyo twifuza.
Halafu baadaye tunafikiri, tunasema kuna yule ambaye anaweza, ambaye hajawahi kushindwa.
Hanyuma tukibaza hariho ushobora utananirwa, tukizera tubimubwiye nawe azobikora.
Tunaamini tukimwambia naye atatenda. Amen, amen.
Amen.
Ndipo tunamrudilia Bwana sasa, halafu tunazitoa nadhiri na Bwana,
Niho dusubira ku Mana kandi tugatanga isezerano ku Mana, kandi ukavuga
halafu unasema Baba, ukinitendea hiki na mimi nitafanya hiki.
Data ukankorera iki, nanje nzokora iki.
Amen, amen.
Amen.
Bwana, ukinifungulia milango na mimi nitatenda hiki.
Data niwanyugururira imiryango, nanje nzokora iki.
Rendez-vous de donner et de recevoir.
Irandebo appointment yo gutanga no kwakira.
Unapeleka mkono,
Uratanga ukuboko,
lazima urudishe, upeleke na mwingine.
uratwara, urasubiza, mugabo utware utange no kundi.
Mungu anakupa na yeye anahitaji umpatie.
Imana iraguha kandi Imana nayo ishaka uyihe kandi.
Ni hiyo tunaita naziri.
Ico nico duhita isezerano.
Amen, amen.
Amen.
Shida ambazo tunaziishi
Ingorane tubayemo
zinafanya tumwambie Mungu, na tunapomwambia Mungu tunakuwa wenye kumshurutisha.
bituma tubwira Imana, muko turiko turabwira Imana tukavuga tuti Mana niwanyishura kuri iki, nanje nzokora iki.
Tunamwambia Bwana, ukinijibia kwa hitaji hii na mimi nitafanya hivi. Mungu anaposikia anasema acha nijibu.
Imana imaze kumva akavuga ati reka nishure.
Mungu anapojibu anajua kwamba mwanadamu atatimiza.
Imana imaze kwishura amenya yuko umwana w'umuntu azoshitsa.
Lakini usingoje Mungu aliye aseme tazama, ninajuta kwa nini nimemuumba mwanadamu.
Ariko nturindire ko Imana irira avuga ati raba ndicuza igituma naremye umwana w'umuntu.
Mwanadamu mwenye moyo mgumu.
Umwana w'umuntu w'umutima ugumye.
Ndio sababu mtumishi mmoja akasema, Bwana,
Nico gituma umukozi w'Imana umwe yavuze ati Mana, nayifuza ko umutima wanjye uwumenagura ubere nk'umutima w'inyama.
ningetamani moyo wangu uponde ponde uwe kama moyo wa nyama. Amen.
Amen.
Maana maisha ya mwanadamu ni magumu ya kubadilika badilika,
Kubera ubuzima bw'umwana w'umuntu nubwo guhinduka hinduka, ariko Imana iri mu ijuru aguma ari Imana yizewe.
lakini Mungu aliye juu anabaki kuwa Mungu mwaminifu. Amen, amen.
Amen.
Ana akasema, ukinibariki mtoto nitamleta nyumbani kwako.
Ana aravuga niwamezagiza umwana nzomuzana mu nzu yawe.
Alitimiza hakutimiza?
Yarabikoze ntiyabikoze?
Alitimiza.
Yarabishikije kandi yanezereje Imana.
Alafu alimfurahisha Bwana. Bwana akasema, kwa sababu namtoa kuwa dhabihu nyumbani kwangu, nami nitaendelea kukubariki.
Yesu Imana iravuga ati kubera umutanze, kuko utanze umwana wawe akaba Ikimazi mu nzu yanje, nanze nzobandanya kuguhezagira.
Ana aliendelea kuzaa.
Ana yabandanije kwibaruka.
Amen, amen.
Amen.
Lakini yupo mtu mwingine, huyo ndiye nataka sasa tujifunze iko vizuri.
Ariko hariho uwundi muntu, uwo ndiwo nshaka yuko twigako neza, yitwa Esther.
Anaitwa Efta. Efta, Efta.
Efta
Wengine wanaita Yefta, wengine wanaita Efta. Jeft mkifaransa. Ni huyo ambaye tunataka tujifunze eko.
Niwe dushaka twigeko.
Alifanya naziri na Mungu,
Nawe yatanze isezerano ku Mana, Imana iramwumva, Imana iramwishura.
na Mungu akamsikia, Mungu akamjibu. Sikia mpendwa, unapofanya naziri na Mungu, jua ni kitu gani uko nataka kumwambia Mungu.
Umviriza nshuti yanjye, iyo usezeranye n'Imana, menya ico uba ushaka kubwira Imana.
Kile ulichosema mbele ya Mungu, yeye anaweka saini, anasinye.
Kijya kintu bavuze imbere y'Imana, nyene arasinya,
Hata mwambie abadilishe, Mungu abadilishe,
arasinya. Nawe uvuga uti hindura, ntahindura,
maana yeye ni mwaminifu kwa neno lake ili alitimize.
kuko nyene arizewe ku bintu vyiwe, arabikora akabishitsa.
Kumbe tunapomwambia Mungu naziri zetu, tuwe makini wapendwa, tusitamke tamke maneno ovyo.
Iyo turiko turasezerana imbere y'Imana, twitonde, ntituvuge amajambo asanzwe.
Wakati mwingine tunaweza juta na kulia kwa ajili ya naziri tulizozitoa mbele za Bwana.
Ahandi twokwicuza no kurira kubera isezerano twatanze imbere y'Imana.
Jefta akamwambia Bwana, maana alijua kwamba yeye anakwenda kupambana vita, na alijua maadui zake ni mashujaa,
Yefuta arabwira Imana ko yarazi yuko agiye mu ntambara, amenya yuko abansi biwe bari intwari.
na akishindwa kwenye vita atakuwa mtumwa wao.
Aravuga ati niyatsindwa ndoba umuja wabo.
Yefta akaenda mbele za Mungu.
Yefuta agenda imbere y'Imana.
Yefta kama mtumishi wa Mungu, Yefta kama kiongozi wa taifa la Mungu, akamwambia Bwana, utakaponishindia vita pamoja na hao watu wa Amoni, mimi Mungu nitakutolea, nitakutolea Mungu wangu chochote ambacho kitatoka cha kwanza nitakapotoka kwenye vita.
Yefuta nk'umukozi w'Imana, Yefuta nk'umurongozi arabwira Imana, niwangwanirira n'aba bantu b'Abamoni, jewe Imana nzogutangira, nzogutangira Mana yanje, icya mbere kizova mu nzu yanje ninava mu ntambara.
Amen.
Amen.
Mungu usimwambie ovyo ovyo mpendwa.
Imana ntuzoze uravuga uko ushaka, raba amajambo ugomba kubwira Imana.
Chunguza maneno huko nataka kumwambia Mungu. Eti nitakutolea chochote kile ambacho kitakuja kunilaki nitakaporudi kwenye vita na amani.
Ati nzoguha icyo ari cyo cyose kizoza kunsanganira ngarutse ngeze muhira.
Kwa nini Yefta alisema vile?
Kubera iki Yefuta yavuze uko?
Alifikiri kwamba atakaporudi kwenye vita huenda itakuwa ni ng'ombe ndio itatoka ya kwanza,
Yibaza yuko avuye mu ntambara yari azi ko intama ari inka ari izoja imbere,
huenda atakuwa ni mtumwa wake ndio atatoka wa kwanza, huenda itakuwa ni bata itatoka ya kwanza, na hapo itakuwa rahisi akitoa zabihu.
umukozi wo mu nzu ko ari we azoza, canke imbata muzo atunze. Na ivyo bizoba byoroshe mu gutanga ikimazi.
Alifikiria kwamba atakitoa kitu cha ovyo ovyo mbele za Mungu, lakini nataka nikwambie, kwa Mungu hakuna kutoa kitu ambacho hakina thamani.
Yibaza yuko azotanga ikintu gisanzwe imbere y'Imana, ariko ngomba ndakubwire, imbere y'Imana ntushobora gutanga ikintu kitagira ikimazi.
Mungu anachukua kile ambacho kiko na thamani.
Imana itora kirya gifise ikimazi.
Amen.
Amen.
Aliporudi kutoka kwenye vita, yeye kufika tu nyumbani kwake hivi, cha kwanza kutoka ni binti wake.
Avuye mu ntambara, nyene gushika ku muhira, uwatanguye gusohoka yabaye umukobwa wiwe.
Binti wake ndio wa kwanza anatoka.
Umukobwa wiwe niwe yabaye uwa mbere gusohoka.
Na alikuwa na binti mmoja, hakuwa na mwingine mtoto.
Yari afise uwo mwana umwe, nta wundi mwana yari afise.
Yefta akatetemeka kwa ajili ya ahadi alitoa mbele za Mungu.
Yefuta arajugumira kubera isezerano yasezeranye imbere y'Imana.
Yefta akajaa uchungu, akamwambia binti wake, binti wangu unanitesa.
Yefuta arababara cane, amubwira ati umukobwa wanje, umukobwa wanje urambabaje,
Maana kutarajia kwamba ni binti wake atatoka wa kwanza.
kuko ntiyari yiteze yuko uwo mwana wiwe ari wasohoka ubwa mbere.
Binti wangu unanitesa, moyo wangu unanungunika.
Umukobwa wanje urambabaje, umutima wanje urababaye.
Bwana tuhurumie sana.
Imana itugirire imbabazi.
Naziri ambazo tunazitoa mbele za Mungu
Isezerano dusezerana imbere y'Imana tuze turaziraba.
lazima tuzichunguze. Basi ninampenda mtoto wa Yefta.
Ndakunda umwana wa Yefuta.
Unajua alichomwambia baba yake?
Urazi icyo yabwiye umuvyeyi wiwe?
Alimwambia, baba, kile ulichokisema kwa Bwana lazima ukitimize.
Arabwiye avuga ati papa, icyo wasezeranye imbere y'Imana ndazi mugishitse.
Alikuwa binti shujaa, hakuogopa kwamba baba yake atamtoa kuwa zabihu.
Yari umwana w'umukobwa w'umuhizi, ntiyatinya ngo se we amutanga ku kimazi.
Alisema, mimi ni mali ya Bwana, na hata kama watanitoa kuwa zabihu, mimi ni mali ya Bwana.
Yavuze ati jewe ndi mali y'Imana, naho bonanga ku kimazi, jewe ndi mali y'Imana.
Unajua maisha yetu
Urazi ubuzima bwacu,
Wengi tumetoa dhabihu,
benshi twaratanze ibimazi
lakini ni dhabihu ambazo hazifai na mpaka hivi hazijampendeza Mungu.
n'ibimaze ataco bimaze, kugera ubu bitaranezera Imana.
Zipo zile dhabihu ambazo Mungu iko na tudai tuzitoe.
Hari ibintu Imana ikeneye kuyiha.
Ziko zile naziri tulizifanya.
Hariho ajya amasezerano twakoze, iyo hageze yuko twishura ajya amasezerano,
Sasa tunapofika wakati wa kujibu kwa zile naziri, tunaanza kutazama thamani ya vitu ambavyo tuko navyo.
tugatangura kuraba agaciro k'ibintu dufise.
Ulisema Bwana, utakaponifungulia milango kwenda katika nchi ya ahadi,
Waravuze uti: "Imana, niwanyugururira imiryango kugenda mu gihugu c'isezerano, nzohora nubaka amashengero."
nitakuwa najenga makanisa. Sujenge sasa makanisa.
Yubaka ayo mashengero.
Si ulisema Bwana, ukinifungulia tu
Waravuze uti: "Imana, niwanyugururira gusa
pesa ambazo utanibariki, nitakuwa najenga makanisa.
imahera uzompezagiza, niyo nzohora nubakisha ishengero."
Ulishajenga ngapi?
Umaze kubaka zingahe?
Bwana, ukinifungulia
Mana, niwambohora,
nitaendelea kutangaza habari njema.
nzobandanya kuvuga ubutumwa.
Ushakaleta bangapi hapa?
Umaze kuzana bangahe?
Ushakahubiria bangapi hapo nje?
Umaze kwigisha bangahe kuvuga ubutumwa?
Bwana angali na kudai.
Imana iracakubaza.
Bwana, utakaponifungulia milango, nikienda Amerika, nikienda Sweden, pesa ambazo nitazipata, nitabariki mayatima, nitabariki wajane, nitabariki wasiojiweza.
Niwanyugururira imiryango ngiye muri Amerika, ngiye muri Swede, amahera nzoronka, nzohezagira imfuvyi, nzohezagira abapfakazi, nzohezagira abadashoboye.
Ni wangapi ulishabariki?
Ni bangahe ufasha uhezagira?
Naziri ambazo tumezitoa.
Amasezerano twasezeranye.
Wengine wanakuwa wanafanya wakideklare mataxe, alafu anakuta anapata bi 21,000 vyake,
Abandi iyo bafashe bakaronka amatagisi, amaze kuronka nk'21,000, 15,000, aya mahera
bi 15,000 vyake. Hii pesa si ya kuuza parcelle Afrika bayama, ndo niitoe kukanisa.
siyo ngomba ngura ikibanza muri Afurika ndayitanga ku rusengero.
Acha kwanza niuze parcelle yangu, nitatoka kanisa wakati mwingine.
Hapana, reka manze ngura iparasera, nzofasha ishengero.
Lakini wakati ulikuwa natoa naziri, ulikuwa naweka Mungu mbele, wewe nyuma.
Igihe wasezerana washira Imana imbere, jewe inyuma.
Baada ya Mungu kubariki, wewe unakuwa mbele, Mungu anakuwa nyuma.
Imana imaze guhezagira, wowe umaze kwishira imbere, Imana ukayishira inyuma.
Ole kwetu wapendwa,
Amen.
timiza kile ambacho umesema na Bwana.
Ukora icyo wemereye imbere y'Imana, icyo wemeye.
Ninampenda mtu mmoja ambaye aliyempendeza Mungu.
Ndakunda umuntu umwe yanezereje Imana.
Alipotoa naziri, maneno yake yalikuwa mazuri.
Amaze gutanga indahiro, ibintu byiwe byari byiza, amajambo yapanze amajambo yiwe neza.
Alipangilia vizuri maneno yake, na Mungu alipombariki alisimama kwenye neno lake.
Imana imaze kumuhezagira, yahagaze mu ijambo ryiwe.
Huyo aliitwa Yakobo.
Uwo yabaye Yakobo.
Tunajua habari za Yakobo na ndugu yake.
Turazi inkuru za Yakobo na mugenzi we n'umuvukanyi.
Yakobo alipochukua baraka za ndugu yake, ndugu yake alijawa na hasira, akatamani kumwangamiza.
Yakobo amaze gutora imigisha ya mukuru we, mukuru we yagize inzigo, aravuga ati: "Ndamwica."
Ndipo Yakobo akakimbia ili aende ujombani.
Icyo Yakobo yaciye yiruka aragenda kure,
Alipokuwa akienda ujombani, alifika mahali ambapo hakuweza kuendelea kwa sababu ilikuwa ni usiku.
ariko aragenda ashika ahantu atashobora kugenda, araruhuka.
Yakobo akasema, nitalala hapa.
Yakobo aravuga ati: "Ndaraha."
Amen, amen.
Amen.
Ipo mahali ambapo Bwana anatuongoza.
Hari ahantu Imana itujana,
Sio kila nafasi tunaweza enda.
si kila hantu dushobora kugenda.
Hata kama ilikuwa nakaribia usiku,
Naho hari bwegereje ku mugoroba,
hakuweza kusimama mahali popote.
ntiyashoboye guhagarara ahantu aho hose.
Alisimama mahali ambapo Bwana alimuongoza.
Yahagaze ahantu Imana yamweretse.
Mahali ambapo Mungu yupo ndipo mahali Yakobo alisimama.
Aho Imana iri niho Yakobo yagiye.
Tutafute mahali ambapo Bwana anatuongoza.
Turondera aho Imana itujanye.
Akasema, nitalala hapa, nitalala hapa.
Aravuga ati: "Ndaraha, ndaraha."
Yakobo akachukua jiwe la mahali, akasema, nitaweka msego wangu alafu nitalala.
Yakobo atora ibuye ry'aho hantu, aravuga ati: "Ndarigira nk'umusego wanje kandi ndariryameko."
Alipokuwa akilala, kumbe mahali pale ni mahali pa Bwana.
Amaze kuryama, kumbe aho hantu hari cari ikibanza c'Imana.
Yakobo akaingia kwenye ndoto, akaona ngazi mrefu unatoka chini hadi juu, nako juu Mungu anakaa, alafu malaika wamoja wanapanda, wengine wanashuka, wamoja wanapanda, wengine wanashuka.
Yakobo yinjira mu ndoto, abona ingazi ndende iva hasi kugera hejuru. Iyo hejuru hejuru, abamarayika bamwe bakamanuka, bamwe bakaduga, abandi
Yakobo akasema mahali hapa kuna Mungu.
Yakobo aravuga ati aha hantu hari Imana, ahantu hari Imana.
Mahali hapa kuna Mungu. Alipoamka asubuhi, akachukua lile jiwe ambalo amelalia.
Amaze kubyuka mu gitondo afata rya buye yararako,
Yakobo akamimina mafuta.
Yakobo arisuka kw'amavuta, aca atangura gutanga isezerano ko yari azi yuko ari kumwe n'Imana.
Alafu akaanza kutoa naziri zake. Maana alijua kwamba yuko pamoja na Mungu. Amen, amen.
Amen.
Tunazitoa naziri wakati tunajua Mungu yupo pamoja nasi.
Dutanga amasezerano igihe tuzi ko Imana iri kumwe nawe.
Kama Mungu hayuko pamoja na wewe, huwezi toa naziri.
Imana itari kumwe nawe nta masezerano utanga,
Maana hakuna ambaye atakujibu.
ntabwo kwishura, uzoba uriko uratakaza umwanya wawe.
Utakuwa uko unapoteza wakati wako. Lakini Yakobo alijua niko na Mungu.
Ariko Yakobo yari azi yuko aho hantu hari Imana, aravuga ati sinshobora kubandanya ntabwiye Imana ikibazo canje.
Alafu akasema siwezi kuendelea bila kumwambia Bwana matatizo yangu. Kitamani kujipigania mwenyewe,
Niwifuza kwigwanirira wenyine uzonanirwa, uzomanyagurika.
utashindwa, utapasuka pasuka. Lakini Bwana akikupigania mambo yote ni rahisi.
Ariko Imana ikugwaniriye ibintu byose biroroha.
Yakobo akaanza kutoa naziri zake mbele za Bwana.
Yakobo atangura gutanga indahiro ziwe aho hantu, aravuga ati Imana niwajana nanje
Akasema, Bwana, ukienda pamoja na mimi katika njia hii ambayo niko ninaenda, ukienda pamoja na mimi, ukinipa chakula, ukinipa mavazi, na nikirudi tena kwa baba yangu kwa amani,
muri iyi nzira ndiko ndagenda, niwajana nanje ukangaburira, ukampa ibyo nambara, ninagaruka mu nzu kwa y'umuvyeyi n'amahoro, uzoba Imana yanje.
utakuwa Mungu wangu. Hiyo ni ahadi ya kwanza.
Iryo ni isezerano rya mbere.
Hakukoma, akaendelea kutoa naziri yake.
Yabandanije atanga indahiro ziwe, aravuga ati Mana, ninagera iyo ndiko ndaja ukampezagira, icyo cyose kizomezagira nzogutangira icya cumi.
Akasema, Bwana, nitakapofika huko niendako, ukinibariki, kila chochote utakachonibariki nitakutolea moja ya kumi. Amen, amen.
Amen.
Huyu alikuwa mwaminifu
Uyo yari uwizeye,
na alimwambia Mungu vile vitu ambavyo anaweza.
yabwiye Imana ibyo ashoboye.
Usitake kuwa mtu wa uongo mbele za Mungu juu Mungu akutendee.
Ntushake kuba umuntu besha imbere y'Imana kugira Imana igukorere.
Kama unatoa naziri, mwambie Mungu kile ambacho unaweza kufanya.
Nimba ukoze isezerano, urabwira Imana uti kiki ushobora gukora.
Amen. Wengine wanasema, Bwana ukinifanyia hiki nitakutolea moyo wangu.
Abandi bakavuga Imana niwankorera ibi,
Moyo wako ataubeba, utadai.
ukavuga ngo nzotanga umutima wanje, umutima wawe niwo izowutora kandi uzoza.
Mwambie kile ambacho unaweza, ndio mwambie Mungu, sio kusema sema tu.
Mubwire ko igihe ushobora, ntupfe kuvugavuga.
Eti ukinibariki kwa kila chochote nitakutolea moja yako.
Niwampezagira kuri kila kintu nzogutangira icya cumi.
Sikia Bwana akasema kwenye Malaki,
Umviriza, Imana iravuga kuri muri Malaki,
eti mnaniibia, na wengine wanasema tunakuibia namna gani?
muranyiba. Abandi nabo baravuga tukwiba gute?
Bwana akasema mnaniibia kwa kutokutoa moja ya kumi.
Imana iravuga muranyiba kubera mudatanga icya cumi.
Ndio sababu kile mnachokipata mnakiweka kwenye mifuko yenye kutoboka.
Nico gituma ibyo muronka byose mushira mu mifuko mugasanga yatobotse.
Mungu anapotubariki na tunakuwa waaminifu kumtolea moja ya kumi, Bwana ataendelea kufungua milango ya baraka.
Imana iduhezagiye tukaba bizigirwa mu gutanga icya cumi, Imana izobandanya kugurura imiryango, azobandanya kugurura imiryango, hazoba imvura nkaho umengo uriko uranyagirwa.
Ataendelea kufungua, itakuwa mvua ambayo imekunyeshea. Lakini ajabu wa Kristo wa leo, sisi ambao tuna Mungu mzima, lakini ndio watu wa kwanza wa kulialia.
Ariko igitangaza abakristo twebwe dufise Imana nzima, twebwe abantu ba mbere bo kurira,
Mateso haishaki.
ingorane ntizibura.
Unajua juu ya nini?
Wibaza ni kubera iki?
Uko mgumu wa kumtolea Mungu.
Urakomeye, ufise umutima ugumye wo gutangira Imana.
Kama unataka baraka za Mungu, mjaribu kwa kumtolea sadaka na moja ya kumi, utaziona baraka za Mungu.
Nimba ushaka imigisha y'Imana, gerageza kumutangira icya cumi, uzobona imigisha y'Imana.
Sio kuja kuombaomba hapa tu siku ya posho twende kwa maombi.
Hapana buri munsi uza gusenga mu masengesho ngo Imana iguhezagire, ingusenge utange.
Ndio Mungu akubariki. Njoo uombe, njoo mtolee Mungu. Amen, amen.
Amen.
Wapendwa,
Inshuti zanje,
ipo madhara
hari ingorane
tusipotimiza naziri zetu.
iyo tudashikanye amasezerano.
Nataka nianze kutaja hayo madhara sasa.
Ngomba ntangure kuvuga ibyo bintu.
Ngaruka mbi.
Ingaruka mbi.
Madhara ya kwanza, unapotoa naziri kwa Mungu
Ingaruka ya mbere mbi, iyo utanze isezerano ku Mana utayishikije, uba uri umunyabyaha,
bila kuitimiza, wewe ni mtenda dhambi. Maana kutokutimiza kwako kunalinganishwa na mtu asemaye uongo.
kuko utashikanye, uko utashikanye bingana no kubura umubeshi.
Tusomee kwa haraka sana kitabu cha Hosea 4:2-3.
Badusomeye Hoseya 4 umurongo wa 5. Nta kindi kiriho atari ukurahira no kubesha no kwica no kwiba no gusambana no kumena amazu n'amaraso ahogwa ayandi.
Amen. Kumbukumbu la Torati 21:23.
Dusome mu izina rya Yesu.
Amen.
Muri mwebwe nihagira usezerana isezerano Uhoraho Imana yiwe, ntazatebe kurishitsa, kuko Uhoraho Imana yiwe itazobura kubimubaza agasanga byamuhindukiye icaha. Amen.
Amen. Mtu akitoa naziri mbele za Mungu
Umuntu niyasezerana imbere y'Imana amenye yuko atabishikanye, Imana izomwishuza, azosanga yabaye umunyabyaha, isezerano ryabaye icaha.
ahakikishe kwamba ametimiza. Asipotimiza, Mungu atamdai na atajikuta kwamba naziri imemgeukia kuwa dhambi kwake. Hiyo ni madhara ya kwanza.
Ico ni icago ca mbere.
Madhara ya pili, usipotimiza naziri yako, niko naongea na wewe utoke mu distraction.
Ica kabiri, iyo udashikanye isezerano, ndiko ndavugana nawe uve mu bigusamaza.
Zipo naziri umezitoa kwa Mungu.
Hari amasezerano wasezeranye imbere y'Imana.
Bwana anahitaji leo hii uchukue hatua ya kuzitimiza.
Imana ishaka uno munsi ufate intambuko yo kuzishitsa.
Madhara ya pili, ngaruka mbi.
Ingaruka mbi igira kabiri,
Usipotoa naziri yako
udashikanye isezerano ryawe uravumwa,
unalaaniwa, unakuwa mtu wa laana na nyumba yako inalaaniwa.
uba umuntu w'imivumo, n'inzu yawe ikavumwa.
Tunasoma Malaki 1:14.
Malaki 1:14. Ariko umuntu w'ingunge aravumwe, afise isekurume mu mukuku wiwe yasezeranye kuyishikana, maze agashikanira umwami igifise agasembwa, kuko ndi umwami ahambaye, niko Uhoraho nyene ingabo agize, kandi izina ryanje riteye ubwoba mu banyamahanga.
Amen.
Amen.
Amen. Pole sana. Unajua watu wengine anaweza kuahidi Mungu kitu,
Abantu benshi ashobora gusezeranira Imana ikintu,
alafu anasema hii ng'ombe yangu hii,
akavuga ati inka yanje
Mungu ukinikubalia inazaa, nitakutolea sadaka mtoto atakayezaliwa.
Mana niwampezagira ikavyara, nzogutangira ikimazi ku nka izovyara.
Na huku ndani ya moyo wake iko nafikiria kwamba atakayezaliwa ni ng'ombe ya naume.
Aha mu vyiyumviro vyiwe avuga ati iyi nka izovyara ingombe,
Maana ng'ombe ya naume haina mafaa zaidi.
akavuga ati inka y'imfizi nta kamaro ifise.
Sasa anapozaliwa anakuwa ni ng'ombe mwanamke.
Sasa iyo igiye kuvuka agasanga ni inka y'imvyeyi ivutse,
Anasema asiwezi kumtolea Mungu hii,
akavuga iyi sindayitanga,
kumbe nitachukua ile ingine ndio nimtolee Mungu.
nzoza gutora irya yindi nzomuzanire.
Mungu anasema mtu wa aina hiyo
Imana iravuga ati umuntu ameze uko aravumwe.
analaaniwa. Mungu anahitaji vile vitu vyetu tunaona vya bien vya samani.
Imana ikeneye bijya bintu byiza, acana kumuzanira kirya kigenda kiracumbagira ngo abe arico uzanira Imana, wowe uzoba waravumwe.
Hapana kumletea kile kilema kile kinachumbagira, sema ndio namletea Mungu. Wewe utakuwa umelaaniwa. Madhara ya tatu na ya mwisho,
Ica gatatu, icago ca gatatu arico ca nyuma, uwatanze isezerano
mtu ambaye ametoa naziri na asitimize kwa Mungu, huyo ni mpumbafu.
ntarishikane, uwo ni ikijuju.
Mungu anamuona kuwa mpumbafu.
Imana imubona nk'ikijuju.
Tunasoma Mizali
Dusoma Imigani
5:4-5.
5:4. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ariko iherezo ryiwe rirura nk'umururazi, rikarishe nk'ubugi bw'inkotsa. Ibirenge vyiwe bimanuka mu rupfu, intambuko ziwe zimushikana ikuzimu. Amen.
Amen. Baraka za mtu ambaye anatimiza naziri yake.
Imigisha y'umuntu asezerana agashitsa.
Mizali nafikiri 22, 2 na 7, 2 na 8.
Mizani.
Imigani 22, 27, 28. Mbega ntiuzi yuko niwabura ico wishura bazogutwara n'akariri uryamako? Ntugashingure akarimbi k'urubibe rwa kera ba sogokuru bashinze.
Amen. Tunapozitimiza naziri zetu,
Iyo dushikanye isezerano ryacu,
zipo baraka ambazo Mungu anaachilia kwetu.
hari imigisha Imana
Baraka ya kwanza Mungu anaachilia,
imigisha ya mbere iduha, yumva amasengesho yawe.
anasikia maombi yako. Baraka ya pili ambayo Mungu anaachilia kwako,
Imigisha ya kabiri Imana irekura kuri wewe,
malengo yako yanafanikiwa.
ibyifuzo byawe bitera bija imbere.
Baraka ya tatu ambayo Mungu anaachilia kwako,
Icya gatatu Imana irekura kuri wewe,
njia zako zitakuwa na mwanga.
inzira zawe zizoba mu muco,
Hautakuwa na mikosi, hautakuwa na balaa,
ntabwo uzogira imivumo,
maana baraka za Mungu zi juu yako.
kuko imigisha y'Imana iri kuri wewe.
Baraka ya nne ambayo Mungu ataachilia juu yako,
Umugisha wa kane Imana izorekura kuri wewe,
kuokolewa siku ya mateso inapofika kwenye hema yako.
gukizwa igihe cy'ingorane iyo bishitse mu nzu yawe.
Wakati mateso yanaingia,
Iyo ingorane zishitse mu rugo rwawe, kuko uri umwizerwa mu masezerano yawe, Imana izogukiza muri ibyo bibazo.
kwa sababu uko mwaminifu kwa naziri zako, Mungu atakuokoa na hiyo mateso yote. Unaona kama vile korona imeingia katika dunia, kama vile vita inaweza kuingia katika dunia,
Urabona korona yarinjiye mu gihugu, ya ntambara yo yinjira mu gihugu igashika ku bantu bose,
inafika kwa watu wote, lakini kwa wale ambao wako waaminifu kwa naziri,
ariko bajya bizeretse ku masezerano, Imana irabakiza.
lazima Bwana waokoe. Amen.
Amen.
Tunamalizia
Turaheraheza
na verse hii.
n'umurongo uyu,
Soma Zaburi ya 76:11.
Zaburi 77:11,
76:11.
71, 76:11.
76:11. Hiyo ndio agizo lako leo.
Musezerane isezerano murishitse kuhoraho Imana yanyu, uwo nyene gutinywa, abamukikije bose bamuzanire ingororano. Amen.
Ninamaliza nikikuagiza,
Ndaheza ndakurungika,
wekeni naziri
ni mutange amasezerano, muzikure ku Mana Imana yanyu.
mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka
Abo bose, ibyo byose bimuzungurutse.
wamletee hedaya, yeye astahilie kuogopwa. Amen.
Amen.
Bwana anasema tulete zile naziri zote kwake,
Tuzane amasezerano yose ku Mana,
maana ni yeye anastahili kuogopewa.
kuko ni akwiye gutinywa.
Kumbe kama uliahidi Mungu, nikifika huko Amerika nitakuwa mtumishi wako,
Nimba warasezeraniye Imana ati ninashika Amerika nzoba umukozi wawe,
usingoje Bwana akupige magonjwa.
nturindire Imana igutera ingwara, hagarara utangure ibikorwa by'Imana, kuko niwe wabyemeye, ni byiza kubishikana.
Simama uanze kazi ya Mungu, maana ni wewe uliahidi Mungu na ni vema utimize. Kama ulimwambia Mungu, nikifika Amerika
Nimba waravuze uti Mana ninashika Amerika, niwampa akazi, ninamara gukoza amadolari kuva mbaho sindakora amadolari, ndazikozeko gusa
ukinipa tu kazi, nikianza gusa dolare, tangia nizaliwe siyagusaka dolare, nikizigusa tu mimi nitakuwa navalisha watumishi wa Mungu.
nzoza nambika abakozi b'Imana.
Anza kutuzia makoti tuvale.
Tangura kuduha ayo makoti twambare. Amena.
Usingoje tusemeseme hapa hapana.
Nturindire ko twirirwa turavuga
Wewe angalia tu pastor anavalaka size gani, alafu nifike hapa tu nione mkoba unaingia.
abapasiteri size yambara, hanyuma ngere aha mbone.
Amen, amen.
Amen.
Kama ulisema kwa watumishi wa Afrika watumie.
Nimba wavuze abakozi b'Imana hariya barungike,
Unajua kadiri jinsi unavyovalisha mtumishi wa Mungu anapokuwa kwenye madhabahu, ule upako unakugusa.
uko wambika umukozi w'Imana ahagaze hano ku gicaniro, ajya amavuta nawe aragukorako.
Amen, amen.
Amen.
Imani yetu kwa matendo, wapendwa.
Ibyo ukwizera kwacu kuri mu bikorwa,
Tusio wenye kusema sema na kusikia.
ntituba abavuga no bumviriza gusa.
Bwana anahitaji tuweke kwenye matendo.
Imana igomba tubishire mu bikorwa.
Ulisema Bwana, nitakapofika huko sitakuwa nachelewa kwenye chumba cha maombi.
Nimba waravuze uti
Kila siku wa kwanza kufungua mlango hapa.
ninashika hariya sinzocerwa mu masengesho, mu wa mbere kwama wugurura uwo muryango.
Usingoje kupiga miguu kwa makale.
Nturindire ko amaguru bayavuna.
Ndio uanze sema sasa nitaenda kwa maombi.
Ntutangure kubona ko ariho woja mu masengesho.
Unajua nguo kama tayari aliishonaka mara ya kwanza,
Urazi impuzu nimba umutayeri yayishonye ubwa mbere
alafu ile nguo inachanika, munaishona, eske inakuwa na ile ile forme yake?
rigatabuka ukayishona, ibana n'irya forme yahorana.
Sasa Mungu akisha kupiga vimakale, hata urudie tena kuanza kuomba Mungu, ile relation ambayo Mungu alikuwa anataka kwako haitakuwa tena ile,
Imana imaze kukugara ariko nawe utangura gusenga, burya irya connection wari ufise n'Imana ntizosubira kuba nk'irya ya mbere, kuko Imana ntikwizera kandi ukora ibikorwa kubera wamaze ko haba hamaze kuba ibihano.
maana Mungu hakuamini tena. Unakuwa unafanya kazi kwa sababu piko mapunition. Kuna wengine tulikuwa na uwepo wa ajabu, tulikuwa na upako wa ajabu, nikigusa hivi magonjwa yanaanza kimbia, nikifika tu mafuta yanaanza shuka.
Hariho abandi twari dufise amavuta, nkoze ku muntu ingwara zikiruka, nshitse gusa amavuta akururuka, ariko tugeze hano amasezerano tuyarenga.
Lakini tulipofika huku tukaziacha nadhiri za Bwana, leo tunakauka,
Uyu munsi twarumye,
tunakauka.
twarumye.
Huko naombea watu mpaka mishipa inatapasuka,
Wasengera umuntu n'imico ikaranda,
lakini ilikuwa ni neno moja tu Mungu anatenda.
ariko kare ryari ijambo rimwe Imana igakora.
Wapendwa, nadhiri za Bwana
Amasezerano y'Imana tuyashitse.
tuzitimize. Kama ulisemaka Bwana, ukinipa kazi, ile mshahara yangu ya kwanza yote nitaileta kanisani, nitaipatia mamaskini.
Nimba waravuze uti Imana wumpa akazi, urya mushahara wanje wa mbere nzoyatanga mw'ishengero, nzoyaha abakene.
Uilete yote, usitoe hata dolari moja.
Zana yose, zana yose, ntukuremo na rimwe kuko saa yawe.
Hey. Jua iko yako. Ukitoa dolari moja, Mungu haikubali,
Ugakuramo rimwe ntabwo ayemera, uba ubaye umusuma.
unakuwa mwizi. Kumbe tunapotoa nadhiri
Iyo tumaze gutanga isezerano twitonde,
tuwe makini, na tutakapokuwa waaminifu Mungu atatuachilia.
nitwamara kuba bizegwa Imana ntizoduheba.
Ndipo neno la Mungu litatimia kwetu kama vile anavyosema kwenye Zaburi ya 23.
Ni ijambo ry'Imana rizoshika nk'uko bivugwa muri Zaburi muri 23.
Daudi anasema hata nikipita kwenye uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami.
Dawudi aravuga, naho noca mu rupfu ntaco nzotinya ibibi, kuko Imana iri kumwe nanje.
Basi na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Amen, amen, amen. Tuchapie makofi mtumishi wa Mungu jameni.